Yaliyopita kwenye The Game of Love.
Kwenye hii nyumba sasa hivi kuna wafuasi wengi sana. Napasuka kichwa kwa vingi sana. Lakini sishangai hata ukiwa mke wa tatu wa mume wangu, kwa sababu ndio vitu anavyovipenda. Yaani hata akileta mtu ambaye haendani na hii nyumba, na wewe ni mwanamke mtarajiwa watatu, maana sitoona ajabu wala, kwa kuwa nimeshazoea. So who are you?
Kwani unanionaje? Sifai kuwa mke mwenzi wa tatu?
Moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi unayempenda?
Kwani unanionaje? Sifai kuwa mke mwenzi wa tatu?
Kwa sababu hamuendani na mimi kabisa. Kwa hiyo sitoshangaa. Lakini una confidence sana za kujibishana na mtu ambaye humjui. Who are you?
Maswali hayo ulipaswa muulize mmeo, ndo mwenye majibu yote.
Asante kwa kunifahamisha. Nitaenda kutafuta majibu yako na nitakurudia baadaye kipindi ambacho nitayapata. Nitakufundisha jinsi gani panya haruhusiwi kutawala kabla paka hajaruhusu. Have a good day. Wewe,
Heshima yako madam.
sina shida ya heshima yako. Ninachokitaka hapa ni majibu yako, kwa sababu una muda mrefu sana hapa kwenye hii nyumba. Sasa basi, majibu yako ndio yatakuwa solution ya hili hapa. Kwenye nyumba yangu sasa hivi kuna watu wengi sana wa kila aina, wenye rangi za kila aina, za mwili mpaka nywele. Sasa nataka kujua yule binti aliyokuwa sebuleni kwangu mwenye rangi ya nywele ni nani,
Moyo wangu umetokwa majonzi.
na kwa nini anajiamini hivyo kwenye nyumba yangu? Sasa nataka kujua ni nani yule aliyokaa sebuleni kwangu mwenye aina ya rangi mwilini mpaka kichwani kama Pepe Kalle. Wewe ndio utanipa majibu ya hilo.
Yule anaitwa Chandimu, mke wangu mtarajiwa.
Mke wako, mke wako wewe, na hukumfundisha kwamba hii nyumba ni ya nani, ni nani mmiliki wa humu, ni nani anayetakiwa kutawala humu, mpaka ananijibu sebleni kwangu, juisi zangu, TV yangu, bado ana nguvu ya kujibizana na mimi. Mke wako wewe. Hebu sikia nikwambie, najua hichi kinachoendelea hapa. Yule ni mwanamke wa bosi wako. Wewe anakutumia kama kivuli cha kuonyesha kwamba yeye hahusiki, lakini naelewa kila kitu kwamba wewe huhusiki. I know you, na kujua kwamba kwa hili huhusiki, Lakini kama ni mwanamke wako, basi mfundishe kwamba kuna wahusika wa hii nyumba, kuna watawala wa hapa. Na kama ni mwanamke wa bosi wako, basi nipo, atajua nani anahusika humu. Umenielewa wewe mwanafunzi wa darasa la 7? Sawa sawa. Nenda kaendelee na majukumu yako pale getini, ndio kunapo kuhusu.
Siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi. Oh, siyawezi. Oh, oh, oh.
Hello. Naitwa Mkango Bey. Bila shaka wewe ni mke mtarajiwa Fabian. Lakini pia tukiachana na hayo, unaonekana ni mwanamke ambaye una stress, uko less. What is your problem?
Sikia wewe. Sina haja ya utambulisho wako. Alafu kingine, niwe lesi, nisiwe lesi, wewe hayakuhusu. Fuata mambo yako. Alafu swala la kuniita mimi mke wa Fabian, koma.
Moyo wangu umetokwa machozi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi hata
Fabian? Nimejaribu kuzungumza na yule binti. Anaonekana hajui yuko hapa kwa sababu gani. Hajui yuko hapa anafanya nini. Ananijibu mimi majibu ya hovyo. Majibu ambayo ya kimbwambwa kabisa. I know A to Z. I know very well. I know everything. Yule binti sio mke wako mtarajiwa. Yuko hapa kama kivuli. Sasa basi, jaribu kumuelewesha kwamba mimi ni nani, kwa sababu nilijaribu kutumia huo ustaarabu kwa kutumia heshima yako, kwa jinsi gani mimi na wewe ambavyo tunaheshimiana. Lakini kama angenikuta niko wine, nimekula utuli wangu, nimekula vitu, nilikuwa nakamata na mtupa nje ya geti au namfungulia mbwa nasakizia tu. Hawezi akanijibu mimi ujinga ujinga.
Inaonekana kabisa ametokea Uswahilini, kwa hiyo asije akachukulia mazingira ya hapa ni huko ya shombo shombo. Mweleweshe mimi ni nani, sawa? Ni muda mrefu sana nimekosa huduma ya vitu vidogo vidogo kutoka kwako, hususan kama vile maji, juice na kadhalika. Naona kama surprise.
Mkango, kuna siri unaijua kumuhusu Chandimu, na kwa sababu hiyo ni siri, sitaki mtu yoyote aifahamu. Kwa hiyo unaweza kuniambia kitu chochote ambacho unakihitaji kutoka kwangu ili uweze kuificha hiyo siri.
Asu, nadhani wewe mwenyewe unajua na unaelewa kabisa. Hakuna kitu chochote ambacho nakihitaji kwako zaidi ya mapenzi pekee. Unaelewa ni jinsi gani naumia kwa ajili yako. Nakosa raha. Eh? Nakupenda sana Asu.
Sawa, nimekuelewa. Basi muda wowote kuanzia sasa, milango ya chumbani kwangu ipo wazi kwa ajili yako. Ila utambue hii ofa itaisha mara tu baada ya mimi kumaliza huu mchezo wangu, maana nampenda sana bosi Mpayo na siwezi kuachana naye.
Sawa Asu. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Najua kabisa mimi nampenda mtu ambaye asiyenipenda. Lakini kwa sababu umenipa nafasi ambayo nimeimisi muda mrefu, kwa hiyo uko tayari kwa mfano hata nikihitaji tujitubinjuke sasa hivi.
Nakutakia jioni njema, Mkango Bay.
Nilikuwa nataka nikuulize labda katika maisha yako ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi labda.
Mwenzako sili sili silali, muda
Siwezi kukuambia sasa hivi.
Ukiniambia inaweza ikawa ni jambo zuri kwa sababu inaweza pia nikawa labda unavyovipenda na mimi pia.
wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi.
Chandimu. Chandimu. Chandimu.
Wewe tangia lini umeanza mazoea kuja kuniamsha mimi saa hizi?
Katika vitu ambavyo nashindwa kuvumilia ni kuwa karibu na wewe pasi na kufanya kitu chochote kile.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa naomba tutumie hata dakika 5 tu ili niweze kufurahi na wewe.
Wewe nadhani unakumbuka mimi nipo hapa kwa makubaliano maalum na sio kwa sababu ya mapenzi.
Alafu hicho unachotaka kuja kukifanya saa hizi kitakugharimu. Maana nitapiga makelele nyumba nzima watu wataamka. Naomba utoke uende kalale unapolalaga.
Kidogo tu.
Nimekwambia sitaki.
Moyo wangu umetokwa machozi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Mkango. We Mkango. Mkango. Hebu fanya uende kabla watu hawajaamka. Alafu sasa kumbuka hii ni mara moja mara moja tu. Usizoe kabisa.
Unajua usiku niliikamia sana show kwa sababu nilikuwa nimekumisi kwa muda mrefu sana. Na ndio maana baada ya kumaliza show nikawa nimechoka sana.
Una maana wewe huoni kama kumepambazuka?
Sicha mwisho faster.
Nimekuita hapa kwamba kuna vitu naona haviko sawa. Alafu naona wewe upo kama chini yangu. Sikuwepo hapa kwa muda mrefu, lakini naamini kwamba wewe uliyekuwepo, uliyeongezwa mbadala wangu, kuna vitu ambavyo unavijua ambavyo unaweza kunisaidia kama mdogo wangu. Mimi nakujua uko wewe, ila kuna msichana mwingine simuelewi ndani ya nyumba yangu, na nimejaribu kuongea na Mpayu, majibu anayonipa naona kabisa hayaniridhishi. Kwa majibu yake anasema ni mwanamke wa mlinzi, lakini kwa anavyoonekana na confidence ambazo anazionyesha mbele yangu, sidhani kama inaweza kuwa hivyo. Kama ameweza kukuongeza wewe, sidhani kama anaweza kushindwa kumuongeza mwingine au yule binti akawa mke wa tatu. Sijui kwako imekaaje, au sijui wewe unaichukuliaje hiyo.
Listen to me, mke mwenza. Sasa hapo unashangaa nini au hujaelewa nini? Ah? Mbona ninaona sawa alichokifanya Mpayu. Kakosea wapi? Ah? Nisikilize. Kama haliweza kuniongeza mimi, na atashindwaje kumwongeza huyo watatu? Hivyo basi mimi naona sawa na nimefurahi mno.
Oh.
Halafu wewe, yani hicho ndio ulichokuja kukalia hapo uniambie mimi hivyo? Ah? Mbona umenichafulia hali ya hewa hivyo?
Wa Kulia, nimemisi kucheka, kukaa rojo, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majozi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza